Clement Mzize ambaye kwa upande wa uongozi wa Yanga ni kama unagoma kumuuza, lakini kumbuka walishai kusema kwamba wanahitaji dola milioni 1 na imeshafika, lakini inaonekana kama wanaanza kupiga chenga. Bakari Malima Jembe Ulaya niko naye kwenye line sasa hivi niweze kuzungumza naye kuweza kufahamu kuhusiana na mtazamo wake kwa hiki ambacho kinamhusu Clement Mzize, lakini kwa upande wake naye ashakuzuiliwa na klabu ya Yanga kwenda Ulaya. Tupe angalau hadithi kidogo, ilikuwaje yeye kwa upande wake kukataliwa na klabu ya Yanga?
Tulikuwa tunafanyiwa tu roho mbaya, kwa kuwa ujue ukija kaangalia, tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa tunacheza mpira wa ridhaa, ulikuwa huna mikataba wala kitu cha aina yoyote kile, lakini ujue kwa sasa hivi kuna mikataba.
Namna moja ama nyingine kwa kijana Kitanzania inakuwa haijakaa sawa. Kwa taarifa kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma ambaye kaandika, na huyu kumbuka ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao kwa karibu sana na meneja wa Clement Mzize, Jasmine Razak yuko naye karibu sana. Kwa hiyo hii taarifa najua na uhakika na ukweli kabisa, haitakiwi kuchakachuliwa, hii imenyoka kama rula. Kwa upande wako ulisikiaje wamekuzuia alafu mchezaji mkubwa kama Nonda Shabani anacheza Ulaya? Binafsi ulijisikiaje na ulionaje Yanga ni timu ya aina gani?
Ujue kwanza nilisononeka na nilihuzunika sana yani, baada ya kuona mwenzangu ameanza kupata mafanikio pale Ufaransa, yani maanake ujue baada ya kufika Ufaransa
Ndio.
alianza kwenye timu ya Rennes, kacheza kidogo ndo akaenda Monaco. Sasa pale Monaco akawa amepata mafanikio makubwa sana na ndipo alipotengeneza pesa pale.
Karibu mwanamichezo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo. Bila shaka hapo unapata elimu na michapo mbalimbali ya kimichezo ambayo ulikuwa hauifahamu. Lakini kikubwa zaidi, mimi naitwa Lugano Israel, na uendelee kufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea kunako uga wa kimichezo. Lakini leo kuna taarifa ambayo inastua kidogo, si kwa sababu ya majonzi, lakini ni kwa sababu ya namna vile ambavyo mtu unaweza kuipokea kuhusiana na Clement au Clementino, Clement Mzize, taarifa kuhusiana na dili lake la Esperance de Tunis. Wengi wanajiuliza bwana, dili linaendaje la Clement Mzize? Kuna taarifa ambayo inastua kidogo, ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa kijana Kitanzania inakuwa haijakaa sawa. Kwa taarifa kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma ambaye kaandika, na huyu kumbuka ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao kwa karibu sana na meneja wa Clement Mzize, Jasmine Razak yuko naye karibu sana. Kwa hiyo hii taarifa najua na uhakika na ukweli kabisa, haitakiwi kuchakachuliwa, hii imenyoka kama rula. Taarifa inazungumza kuhusiana na Clement Mzize kwamba kinachoendelea, dili ya Clement Mzize kuelekea Esperance Sportive de Tunis ni masikitiko makubwa, maana dili haipo. Sasa tusikie kile ambacho kimeandikwa zaidi hapa na Wilson Oruma almaarufu kama mzee wa Jambia. Anasema dili ya Clement Mzize kwenda Esperance de Tunis linakaribia kabisa kuota mbawa. Young Africans walitaka US dollar, USD milioni 1 kama kuna timu inataka huduma ya Mzize. Hapa nairudia, Young Africans walitaka dola milioni 1 kama kuna timu inataka kupata huduma yake. Esperance de Tunis walileta hiyo ofa chapu kwa haraka. Young Africans wakaomba waandae mkataba wa mauziano ya mchezaji. Esperance de Tunis wakasema hakuna neno. Young Africans wakatuma mkataba huo Esperance de Tunis ambao ulikuwa ni mkataba wa maridhiano. Esperance de Tunis wakajibu Young Africans Sports Club wakawaambia fanyeni mabadiliko, marekebisho fulani kwenye kifungu fulani, ambapo Ilikuwa tarehe 12, yani makubaliano na mazungumzo yalikuwa tarehe 12. Yanga walikuwa wanazungumza na Esperance de Tunis kwa maana mwezi wa 8, lakini wakaomba baadhi ya vipengele viwili kubadilishwa. Maanake Esperance de Tunis waliomba baadhi ya vipengele viwili kubadilishwa, maanake kwenye makubaliano au yale ambayo Yanga walikuwa wameuandika ule mkataba, vipengele kadhaa vibadilishwe kwa makubaliano. Sasa Young Africans wakakubali, lakini wakawaambia Esperance de Tunis wasubiri, kwa sababu siku hiyo walikuwa busy na harambee ya CCM, kwa maana ya uongozi wa Yanga walikuwa kwenye busy na harambee ya CCM. Young Africans wamebaki kimya toka kipindi kile, toka walivyosema wako kwenye harambee ya CCM mpaka leo Yanga wako kimya. Kwa maana toka Agasti 12 mpaka wakati tunavyozungumza ni tarehe 19 mwaka 2025. Yanga wamekausha. Young Africans wamebaki kimya kabisa. Lakini rais wa Esperance Hamdi Meddeb amekasirishwa na hali hiyo na tayari wanatazama machaguo mengine ili kukimbizana na kufungwa kwa dirisha la usajili. Kwa maana tayari Esperance de Tunis washaanza kukimbizana na madili mengine ili kuweza kupata mchezaji mwingine, kwa sababu wao walikuwa wanamhitaji Clement Mzize ambaye kwa upande wa uongozi wa Yanga ni kama unagoma kumuuza. Lakini kumbuka walishai kusema kwamba wanahitaji dola milioni 1 na imeshafika, lakini inaonekana kama wanaanza kupiga chenga. Na kumbuka mchezaji walikuwa tayari washakubaliana kwenye maslahi binafsi na walikuwa wako tayari. Hiyo tunazungumzia kwenye management ya Mzize, wao walikubaliana kwenye maslahi binafsi. Mzize alikuwa anataka kuchukua zaidi ya milioni 70 na kitu huko ambako wao walikubaliana na de Tunis, Esperance de Tunis kwamba ataenda kuchukua mshahara, lakini utaendelea kuongezeka kadri mwaka unavyozidi kuongezeka, kwa maana mwaka unaofuata angechukua kama milioni 90 mshahara kwa mwezi, na mwaka mwingine watatu angeendelea kuongezeka zaidi. Clement Mzize kwa maana ya mzee wa Jambia anazidi kuandika kwamba Clement Mzize anakufa moyoni, anataka kwenda kucheza timu namba 3 kwa ubora kwa viwango vya CAF na mabingwa wa Champions League mara 4. Anataka kwenda kutengeneza historia kwenye timu kubwa ambayo ina makombe mengi, ina heshima kubwa kwenye soka la Afrika kwa maana ya Esperance de Tunis. Kama ambavyo nimesema, mshahara kwa mwaka, mshahara wa kwanza kwa mwaka ni kama milioni 350 ambayo yeye anaweza kuivuna kwa mwaka, kwa maana milioni 600, yani dola milioni 350 ambayo sawa na milioni 900 laki saba na hamsini kwa mwaka. Yote hiyo hela Yanga wanaenda kumkosesha Clement Mzize. Lakini mshahara wa mwaka wa pili wa mkataba ni milioni 45, maanake itaendelea kupanda, ambayo sawa na bilioni 1 na milioni 166 laki sita na sitini ambayo angeipata kwenye mwaka wa pili. Kuna bonasi za Clementino, kwa maana Clement Mzize akifunga goli 10 au assist 10 ni zaidi ya dola 25,000 anaipata, kwa maana ambayo ni sawa na milioni 65 za Kitanzania, yani akifunga msimu mzima hizo hela anapata. Lakini Clement akicheza michezo asilimia 60 ya mechi zote za Esperance de Tunis atapata bonus ya asilimia dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 51 lakini na laki nane na sitini na tisa na ushee. Zote hilo ambazo angeweza kupata Esperance de Tunis. Lakini Young Africans inaonekana hawataki tena kumuuza Clement Mzize baada ya kukataa kwenda ile ligi ya wakulima kwa maana Qatar, na wameanza kumshawishi na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi unatajwa. Esperance de Tunis mshahara wao kwa Mzize ni milioni 78 kwa mwaka.
Kwa mwaka wa kwanza inaendelea mpaka milioni 90 kama ambavyo nimesema, mpaka kuelekea huko mbele mambo mengine yanakuwa yanabadilika zaidi. Hebu anauliza mzee wa Jambia Wilson Oruma na wanauliza jaribu kuwa Clement Mzize kwa hivi sasa viatu vyake vinakutosha? Hapa naona kabisa kuna dalili ya sakata la Alexander Isak wa Newcastle United na Ademola Lookman wa Atalanta. Mtakuwa mnakumbuka masakata ambayo alikuwa anahusu hawa watu. Wilson Oruma amemaliza kwa kuandika hivyo. Sasa hapa nataka kumtafuta mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye pia yalishawahi kumkuta masakata kama haya ya kukataliwa kwenda kucheza maeneo mengine. Jembe Ulaya, Bakari Malima Jembe Ulaya, niko naye kwenye line sasa hivi niweze kuzungumza naye kuweza kufahamu kuhusiana na mtazamo wake kwa hiki ambacho kinamhusu Clement Mzize. Lakini kwa upande wake naye ashakuzuiliwa na klabu ya Yanga kwenda Ulaya. Tupe angalau hadithi kidogo, ilikuwaje yeye kwa upande wake kukataliwa na klabu ya Yanga. Bakari Malima Jembe Ulaya, habari ya muda huu?
Tunashukuru Mungu, salama kabisa ndugu yangu.
Mambo yanakwendaje?
Tunashukuru Mungu, mambo yanakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, tumekupigia simu kupitia Like Media. Ya kikubwa zaidi ni kufahamu kuna historia ambayo inakuhusisha wewe na Yanga kukataliwa kwenda Ulaya kipindi hicho. Ilikuwaje? Pengine tupate story kidogo.
Na kikubwa zaidi ilikuwa ni Saudi, ilikuwa ni safari ya kwenda Saudi alafu baadaye kwenda Ufaransa. Sasa nadhani kwa kipindi kile ujue tulikuwa kama tuko gizani vile. Tulipata nafasi mimi nikiwa na mwenzangu Nonda Shabani, lakini viongozi wakatukatalia. Kwa maana hiyo walipotukatalia, basi tukawa tumenyimwa vibali vya kwenda kucheza mpira South Africa, baadaye ndio twende zetu Ufaransa. Lakini yote kwa yote ikabidi tutumie njia za panya.
Lakini Shabani Nonda yeye alifanikiwa mpaka akaenda kucheza Ulaya.
Ujue kilichofanyika baada ya kukataliwa hapa, ilibidi tutumie njia za panya mpaka South Africa pale.
Ndio.
Basi baada ya kufika South Africa pale tulijaribu kuomba vibali, tukawa tumekataliwa. Baada ya kukataliwa kupata vibali, basi yule mwenzangu kwa kuwa alikuwa ni Mkongo, ikabidi aombe kibali kutoka Kongo yani. Sasa akikuchukua hata siku mbili akawa ametumiwa kibali, basi akaanza kucheza pale.
Ndio.
Baada ya kuanza kucheza bahati nzuri ndio tulikuwa tumepata meneja mmoja mzuri sana yani. Ilikuwa sisi yani safari yetu tunaianzia Saudi pale, baadaye tunaenda zetu Ufaransa. Basi baada ya yeye kuonekana Mtanzania nimekataliwa kibali kutoka kipindi kile Fati na Yanga Afrika, ikabidi tena safari yangu iishie South Africa pale, ikabidi nirudi tena Tanzania kuendelea kuitumikia Yanga Afrika.
Kwa hiyo ulikataliwa ndoto zako za kwenda kucheza Ulaya.
Ndugu yangu, naweza nikasema yani ndoto zangu ziliishia pale South Africa yani. Maana ujue ndoto yetu kubwa kabisa tuliokuwa tumeshajipangia na yule meneja alikuwa ameshatukubali kutusimamia, ilikuwa tupishie Saudi pale twende Ufaransa. Kwa maana hiyo ilivyoshindikana kwangu, ikabidi nirudi na ndoto zangu za kwenda kucheza mpira Ulaya tena zikawa zimeisha.
Nonda Shabani ni rafiki yako sana na ni mmoja kati ya watu ambao wao walifanikiwa sana. Yes, Nonda Shabani ni rafiki yako sana. Na alifanikiwa kwenda kucheza pale Monaco na kwa mafanikio makubwa sana. Dunia nzima ikafahamu na sisi mpaka huko tukaanza kufahamu kwamba kuna mchezaji alipitia Yanga akaenda kule, lakini alienda kwa sababu ya kuforce kama ambavyo wanavyosema. Kwa upande wako ulisikiaje wamekuzuia alafu mchezaji mkubwa kama Nonda Shabani anacheza Ulaya? Binafsi ulijisikiaje na ulionaje Yanga ni timu ya aina gani?
Ujue kwanza nilisononeka na nilihuzunika sana yani, baada ya kuona mwenzangu ameanza kupata mafanikio pale Ufaransa, yani maanake ujue baada ya kufika Ufaransa
Ndio.
alianza kwenye timu ya Rennes, kacheza kidogo ndo akaenda Monaco. Sasa pale Monaco akawa amepata mafanikio makubwa sana, na ndipo alipotengeneza pesa pale, na kipindi tunawasiliana naye yale alikuwa ananiambia, ndugu yangu, kwa sasa hivi mimi ni tajiri yani. Yani alikuwa anamaanisha yani, maana Pesa tuliokuwa tukiipata kwa kipindi kile hapa Yanga Afrika na pesa anayoipata kule, alikuwa ananiambia kabisa, yani ndugu yangu alikuwa anapenda kuniita bro, bro, mimi kwa sasa hivi yani nisikufiche, yani pesa ninayoipata hapa sasa hivi nakwambia mimi ni tajiri yani. Kwa maana hiyo nilikuwa nahuzunika sana na nasononeka, lakini yote kwa yote unaweza ukasema unajua kwa kipindi kile viongozi walikuwa kama vile wako gizani yani. Manake kama labda mambo yangeenda vizuri na wangeingia mikataba mizuri, nadhani Yanga Afrika wangefaidika sana yani, lakini yote kwa yote walikuja kufaidika Valley Professional yani, ndio walionekana kama vile wamemtoa kutoka pale Saudi kwenda Ufaransa yani, na timu zote alizokuwa akienda Valley Professional walikuwa wanapata 10% yani. Walikuwa na mgao wao wa 10% kwa kuonekana kama wao ndio wamemlea Nonda Shabani.
Kwa hiyo sasa kwa upande wako najua kama ungeenda Ufaransa huko bila shaka unaonana na Nonda ni tajiri mkubwa, wewe kwenda kule unaonaje maisha ya Nonda Shabani kufanikiwa, alafu wewe umerudishwa nyuma na mazingira ya nyumbani?
Unajua bahati nzuri kuna mwaka alinikaribisha kwake yani, maisha niliyokutana nayo anaishi kwa kweli. Wakati mwingine nilikuwa naona kama vile sinema au nilikuwa naona kama vile naota yani, maanake nilikuwa najiuliza huyu kweli ndio tuliokuwa naye kipindi kile, tunakaa kempu labda Mbegani au tunakaa Bagamoyo kule au sijui tunakaa kempu yani.
Na mlikuwa mnakaa wote hapo wapi hapo?
Na ujue Nonda tulikuwa tunakaa naye, nilianza kukaa naye Kinondoni Mosque yani.
Magomeni. Ndio.
Maanake ujue yeye alikuwa anakaa Mwananyamala, lakini baadaye akaniambia bwana bro, inabidi nataka nije nikae na wewe karibu ili tuwe tunafanya mazoezi kwa pamoja yani, mazoezi ya asubuhi kabla ya kwenda club yani. Sasa akaja tukawa tunakaa naye Kinondoni Mosque yani. Kwa maana hiyo yani, maisha ndio kutana nayo anaishi kweli. Kuna muda yani unaona yani naota au ndio maisha ya uhalisia kweli, lakini ndio yote kwa yote alikuwa ameshatengeneza life yake yani, katengeneza life yake na akawa tena sio Nonda yule wa Tanzania, ni alikuwa Nonda tena wa Ulaya.
Unapozungumzia kuhusiana na timu ya taifa, endapo kama ungeenda kule pengine timu ya taifa ungekuja kutumika tena huku au ungepeleka vijana wengine mara baada, pengine ungeonyesha ubora huko. Kuna maskauti wangeanza kuja kufukuzia huku Tanzania kuona kuna nini, mbona kuna mchezaji mzuri anaitwa Jembe Ulaya. Unafikiri pengine kukosekana wewe kwenda Ulaya, inawezekana kuna namna ambavyo timu ya taifa ilikandamizwa kwa staili fulani kwa sababu ya tabia za Yanga?
Huyo uwezo ukasema ukailaumu sana Yanga Afrika, maanake naweza nikasema yani unaweza ukaulaumu uongozi zaidi wa mpira Tanzania kwa kipindi kile, kuanzia Fati mpaka klabu nyingi yani hapa Tanzania.
Ndio.
Unajua kwa kipindi kile si mimi tu, zaidi ya wachezaji wanne watano walijaribu kupata nafasi za kwenda kucheza nje, lakini walizuiliwa.
Kama Lunyamila,
Wakina Mwameja walizuiliwa yani.
Mwameja
Sasa naweza nikasema unajua kwa kipindi kile viongozi walikuwa kama wako gizani yani, na ndio na uhakika kama wangefungua milango kwetu sisi kuturuhusu na kucheza kule nje, nadhani ilikuwa kwa sasa hivi ingewarahisishia zaidi ya wachezaji wanaocheza sasa hivi, maana kwa kuwa bahati nzuri tungekuwa tumeshaitangaza nchi yetu
na mmetengeza njia.
na tungekuwa tumeshatengeneza njia yani kwa wachezaji wetu kupata nafasi za kwenda kucheza nje yani pasipo kuwekewa vikwazo wala kuonekana labda Tanzania labda viwango vyao ni vidogo sana.
Sasa kwa sasa kwa mazingira ambayo yapo sasa hivi, mchezaji kama Clement Mzize ambaye anaenda kutafuta, ingaje ni ndani ya Afrika lakini ni vilabu vikubwa, Esperance de Tunis, inaonekana kabisa Yanga hawataki tena kumuuza kwa mazingira ambayo yanaendelea, maanake wameshindwa kuzungumza na Esperance de Tunis ambao tayari washaweka ofa. Unafikiri kuna afya kwenye soka la Tanzania, lakini kwa vijana, kwa kijana kama Clement Mzize ambaye anaenda kucheza nje, unafikiri kuna afya kwa hiki kitu ambacho kinafanyika na Yanga?
Ujue nyakati zinabadilika. Naweza nikasema ujue kwa kipindi kile tulikuwa tunafanyiwa tu roho mbaya, kwa kuwa ujue ukija kuangalia tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa tunacheza mpira wa ridhaa, ulikuwa huna mikataba wala kitu cha aina yoyote kile, lakini ujue kwa sasa hivi kuna mikataba. Sasa naweza nikasema kwa sasa hivi mchezaji inatakiwa kwanza aangalie contract au mkataba anaoingia na klabu.
Vipi unaweza ukamruhusu akipata nafasi kwenda kucheza nje ili kwenda kutengeneza maisha baada ya mpira? Sasa naweza nikasema yote kwa yote, ujue inatakiwa pande mbili au pande tatu zote zikae zikubaliane, yani maanake na klabu hapo na yenyewe kwa sasa hivi itahitaji kutengeneza faida yake yani. Sasa nadhani umakini unahitajika yani kwa wachezaji kuangalia mikataba yani itawanufaisha endapo watapata nafasi ya kwenda kucheza nje. Lakini yote kwa yote nadhani inafikia mwisho, mchezaji kama mchezaji inabidi unakaa na uongozi, hata kama ulikosea ujaribu kuangalia mustakabali wako, yani wa kupata nafasi ya kwenda kucheza nje na kwenda kutengeneza yani pesa nyingi zaidi yani. Lakini endapo labda utataka kulazimisha, wakati mwingine inakuwa ngumu kwa kuwa unakuwa umeshaingia mkataba. Sasa ndio maana nasema wachezaji wetu kwa sasa hivi kwa kuwa wana mikataba, inatakiwa mwanzoni kabisa pale waangalie mikataba yao, yani itawanufaisha endapo watapata nafasi ya kwenda kucheza soka nje.
Vipi kwa upande wako unafikiri ukilinganisha swala lako la kipindi kile la kuzuiliwa kwenda kucheza Ulaya na kuzuiliwa pia kwa Clement Mzize, endapo kama atashindwa kucheza kwenye vilabu vikubwa hivi na akashindwa kwenda kucheza na mwisho wa siku akaishia hapa hapa Tanzania, huoni kama Yanga itakuwa inatengeneza kama sura ya kwamba ni klabu ambayo ina roho mbaya inawabania Watanzania kwenda kucheza kwenye mashindano makubwa? Sababu tuna kumbukumbu pia la Lunyamila pia ishawahi kutokea, itakiwa kwenda kucheza Ujerumani. Hii huoni kama haitakuwa na sura nzuri sana kwa klabu kama Yanga?
Ndiyo maana ndugu yangu nimekuambia, yani kwa sasa hivi wachezaji wetu wanatakiwa wawe makini sana kwenye mikataba wanaoingia na vilabu yani. Sio kwamba labda unaweza ukasema Yanga utailaumu ina roho mbaya yani. Inatakiwa wewe mchezaji mwenyewe uangalie mkataba wako, je, unaweza kukunufaisha baada ya kupata nafasi ya kwenda nje? Ukifanya makosa tu kwenye mkataba wako ile mwanzoni, baadaye unaweza ukaja kwa kweli ukawalaumu watu, lakini sasa ni wewe mwenyewe makosa yako ndio uliyafanya toka kipindi ambapo unaingia mkataba na klabu yani. Sasa
Kwa maana hiyo unaizungumzia release clause, au sio?
ya yote kwa yote sasa itategemea yani na roho za viongozi yani. Kama viongozi wataona bwana huyu mchezaji kwa sasa hivi anahitajika kwenda kucheza nje, angalau atengeneze na yeye pesa. Sasa hiyo itategemea na huruma ya viongozi, lakini yote kwa yote inabidi muangalie mkataba unasemaje. Ndio maana sasa hivi nasisitiza sana wachezaji wanatakiwa wawe makini sana kwenye mkataba wanaoingia na klabu ile mwanzoni kabisa anapotakiwa.
Hebu wape ushauri Yanga kuhusiana na Clement Mzize kwa ajili ya manufaa ya timu ya taifa na kijana mwenyewe, wambakize au wamwachie aende huko ambako akapate maokoto.
Mimi labda ni ushauri wangu, si kwamba nalazimisha, ni ushauri wangu. Ujue Mzize wa msimu huu hatuwezi tukajua kama atakuwa Mzize wa msimu unaokuja. Sasa kama klabu inaona labda tukipata kiasi kadhaa angalau kitaninufaisha klabu, nadhani ni wakati mwafaka wa kumwachia Mzize na yeye akatengeneze maisha yake baada ya mpira. Lakini hiyo itategemea na klabu ikiona ni kama ina manufaa. Maanake wakati mwingine unapoingia mkataba unakuwa umeshakufunga. Sasa hiyo itategemea na klabu, yani kuangalia huyu kijana wetu wa Kitanzania alipofikia huenda alifanya makosa kwenye mkataba, lakini hapa alipofikia inabidi tumwachie akatengeneze pesa, mwisho wa siku na klabu angalau inufaike kidogo yani.
Basi mimi nikushukuru sana Jembe Ulaya Bakari Malima.
Kazi njema, kazi njema ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Naam, nilikuwa nazungumza na Jembe Ulaya Bakari Malima ambaye nilikuwa nazungumza naye. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye alishawahi kutafuta nafasi ya kwenda kucheza nje na mazingira yalikuwa yamekubali kabisa, lakini kwa upande wa Yanga wao walimkazia mpaka ndoto yake ikafia akiwa hapa Tanzania. Lakini kuna mchezaji kutoka Kongo ambaye alikuwa anacheza klabu ya Yanga ambaye pia walikuwa na ndoto moja, akaenda kufanikiwa mara baada ya kutumia sasa passport kutoka ya nchi yake. Mpaka hapo najiuliza ni wachezaji wangapi ambao wanauliwa na viongozi ambao wanashindwa kuwapa nafasi kwa sababu wao ndio wameshika vibali na mamlaka ya kuwabakiza waende.